Habari za asubuhi Pendo. Salama kabisa, yaani leo umewahi hadi raha na umependeza kweli kweli. Naona upo na mgeni, karibu dada, karibu. Yaani Pendo na wewe, uache tu, sasa nimependeza nini? Yaani umbea, nipo na rafiki yangu Mwaya huyu hapa. Anaitwa Beti. Oh, Beti, karibu Mwaya. Hapa ndo ofisini kwetu, karibu sana. Asante sana, nishakaribia. We naye uachi, yaani unaongea dikiro. Vipi? Bosi kashaingia au? Jamani jamani, mbona tena unanizodoa mbele ya mgeni? Yaani wewe, bosi kashaingia kitambo bwana. Ah, Beti twende bwana, maana huyu hapa akianza kuongea leo mbali tutachelewa bure. Twende. Habari za asubuhi bosi. Salama Helen, kuna tatizo? Hapana bosi, nimemleta yule rafiki yangu ambaye nilikuambia nipo naye, yupo nje, ndio nilikuwa nimekuja kukuuliza kwamba aingie. Hamna shida, mwambie aingie tu. Nimetoka kwa bosi, amesema uingie. Jiamini, punguza uoga. Kila atakachokuuliza jibu kwa usahihi, usiogope chochote. Kila kitu nishamaliza. Kwa hiyo usionyeshe wasiwasi, utaharibu kila kitu. We, asikwambie mtu naogopa. Yaani naogopa. Sijui itakuwaje huko ndani. Mungu nisaidie we. Usiwe na wasiwasi bwana, yeye anataka tu akuone. Kuhusu kazi ushapata. Wewe fika pale jitambulishe, kila kitu nishamaliza. Ila usionyeshe kwamba una wasiwasi sana. Si unaelewa? Sawa. Binti, ujambo? Si jambo bosi. Shikamoo. Marahaba binti. Rafiki yako amenieleza mengi kukuhusu na ninamwamini sana yeye. Unaweza ukajitambulisha? Unaitwa nani? Naitwa Bettina. Nimesoma chuo kikuu cha St. John. Nimesoma marketing. Na tumaini nafasi tuliyokupa hautatuangusha, maana rafiki yako amekusifia kweli na mimi namwamini yeye. Kwa hiyo jitahidi. Asante bosi, nimekuelewa, sintowaangusha. Sawa, utaenda pale mapokezi, kuna maelekezo utayapata pale. Asante sana bosi. Yaani rafiki yangu, hata sijui nikushukuruje. Jamani, Mungu huyu, hata siamini kama mimi nimeanza kazi leo. Yaani siamini kabisa, naona kama ndoto mwenzako. Nashukuru sana rafiki yangu. Mambo ya kawaida hayo jamani, mbona? We umesoma, tumesoma wote, ile kazi ni haki yako, una vyeti. Kwa hiyo usinishukuru sana mimi. We rafiki yangu usiseme hivyo, bila wewe nisingeweza kutoboa. Hata kama nimesoma nina vyeti ndio, lakini si unajua tena utafutaji wa kazi umekuwa mgumu sana siku hizi. Yaani bila wewe. Mi rafiki yangu sintoka nikusahau kwenye maisha yangu kwa kweli. Jamani, haya mambo ya kawaida bwana, ila kikubwa tu wewe timiza wajibu wako, fanya kazi kwa bidii. Isije tena mimi ndo nimekuweka pale afu ukaanza tena mambo ambayo hayaeleweki eleweki, itakuwa sio vizuri. Yaani wewe kikubwa fanya kazi kwa bidii, onyesha juhudi zako. Nimekuelewa kabisa rafiki yangu. Naona na basi hilo La kuelekea mtaa wetu limefika. Tutaonana kesho rafiki yangu, hadi kesho nitawahi. Poa, bye mwaya.